Uhali gani mtazamaji unayetufuatilia kupitia kurasa zetu pendwa kabisa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Nixon Bon kwa mara nyingine tena. Naam, na leo hii nikiwa na taarifa zinazohusu usajili tofauti tofauti, na huku tukiangazia kikosi cha wananchi Young Africans ambao hivi sasa wako chini ya utawala mpya, chini ya rais mpya Engineer Hersi Said ambaye atakuwa na makamu wake wa rais Bwana Arafat Haji kwa kipindi cha misimu minne ama miaka minne ya utawala wao, na tayari wameanza na surprise kubwa ambayo waliweza kuiweka wazi siku walipofanya uchaguzi wa kuweza kuwaweka madarakani viongozi hawa wapya kwenye soka na hususan klabu ya wananchi Young Africans. Na tayari Bigirimana Gael ameweza kutambulishwa kuwa ni mwananchi rasmi, na ikumbukwe tu kwamba ni moja ya nyota ambao wana mategemeo makubwa kutoka kwa mashabiki tofauti tofauti wa soka ndani na nje, matumaini makubwa yakiwa yamebebwa kwenye mabega ya Gael Bigirimana. Gael Bigirimana ameweza kuingia kwenye orodha ya nyota waliosajiliwa na kuweka gumzo zaidi nchini Tanzania kwa maana ya mashabiki tofauti wa soka kutoka ndani na nje ya nchi, na hii ni kufuatia rekodi ama ule wasifu alionao, na ikumbuke tu kwamba amewahi kupita kwenye klabu ya Newcastle inayoshiriki kwenye Premier League kwa maana ya EPL, ligi kuu ya Uingereza kwenye ardhi ya Malkia, jambo ambalo limekuwa likileta gumzo zaidi ni kufuatia wasifu alionao mchezaji huyu, amewezaje kuja kucheza Tanzania? Ni kwamba soka la Tanzania linakuwa ama mchezaji ndiye ameshuka, lakini kama akikaririwa vile ambavyo aliweza kuzungumza kwenye mkutano huo uliowashirikisha wajumbe, ikiwa ni siku ya uchaguzi, aliweza kuzungumza maneno ambayo yalifufua matumaini na kuonyesha ile dhima yake ya kuja kucheza soka Tanzania na kukiri kwamba amepokea ofa ama dili tofauti tofauti kutoka kwenye vilabu vya Ulaya, lakini akaona sasa ni wakati wa kuja kucheza soka Afrika na akachagua kuja kucheza Tanzania, na klabu ya Young Africans ndio klabu pekee ambayo ameona anaweza akaanzia maisha yake ya kucheza soka la Afrika. Naam, Gael Bigirimana anakuwa miongoni mwa wachezaji wenye wasifu mkubwa zaidi kuwahi kucheza kwenye ligi kuu soka ya Tanzania bara, akiwa kwa sasa ndiye anayeongoza akishikilia kijiti kile cha uongozi kutokana na wasifu alionao kwa hivi sasa. Ikumbuke tu kwamba amepita kwenye vilabu tofauti tofauti vinavyoshiriki ligi za madaraja tofauti tofauti nchini Uingereza na bara zima la Ulaya. Ikumbuke tu kwamba amewahi kupita Coventry City pamoja na Newcastle United kipindi hicho akicheza soka la kulipwa nchini Uingereza. Naam, Gael Bigirimana anafuatiwa na Peter Banda anayehudumu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Kwa wasifu alionao, anaungana na mchezaji Gael Bigirimana kuunda ile top 5 ya wachezaji wenye wasifu mkubwa zaidi kuwahi kucheza ligi kuu soka Tanzania bara na ambao bado wanaendelea kucheza ligi hii pendwa kabisa Afrika Mashariki na Kati. Rogers Kola naye akihudumu ndani ya kikosi cha wauza ice cream Azam FC kutoka Chamazi anaunda orodha hii ya wachezaji wenye wasifu mkubwa kuwahi kucheza ama wanaoendelea kucheza ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara, huku Deo Kanda pamoja na Djigui Diarra wakiwa wamekamilisha ile orodha ya nyota watano ambao wanashika nafasi za juu kabisa kuwa na wasifu mkubwa kuwahi kucheza kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Naam, kwa kile kinachojiri kutoka hapa basi tutaendelea kushushia taarifa tofauti tofauti zinazohusu sajili zinazoendelea ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara, na hii ni mara baada ya kumalizia kwa msimu wa 2021 2022 wa ligi kuu soka Tanzania bara, ikiwa chini ya udhamini yakinifu kabisa wa benki ya NBC.
Ambapo tunashuhudia kwenda kuanza kwa msimu unaofuata mwaka 2022 2023 ambao unatarajiwa kuwa na mashiko zaidi, na hii yote ni kufuatia zile sajili ambazo zinaendelea kumiminika ndani ya vikosi tofauti tofauti vinavyoendelea kujiweka sawa kwa ajili ya kuweza kuanza msimu mpya, na vilabu vinne ambavyo vimepata dhamana ya kuiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya Geita Gold, Azam FC ambao wanaenda kuipeperusha vyema bendera ya taifa la Tanzania kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, huku Simba pamoja na Yanga wakielekea moja kwa moja kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, wakiendelea kufanya sajili tofauti tofauti kujiimarisha ama kujiweka sawa kuweza kufanya vyema kwenye michuano hii ya kimataifa. Yote ni kusubiri na kuona ni kipi haswa, ni nyota wapi haswa wanaendelea kuendelea kushuka ndani ya vilabu hivi vinavyounda ligi kuu soka Tanzania bara, ikiwa Cesar Manzoki akihusishwa kuja kuungana na wekundu wa Msimbazi, na ikiwa ni sajili ambayo inasubiriwa na mashabiki wengi wa soka nchini. Yote ni kusubiri na kuona, na wananchi nani anafuata hivi sasa, ikiwa wametoa taarifa kwamba usiku wa leo wanashusha chuma kingine, ni kipi? Yote ni hapa hapa kupitia Ayoma TV tutaweza kukuhabarisha ni nyota wepi ambao wanaendelea kushuka ndani ya vikosi hivi vya ligi kuu soka Tanzania bara. Nixon Boni kwa mara nyingine tena, hii ni Ayoma TV, shukran sana.